Okay, ni mimi mchambuzi wako Ally wa Tanga. Hivi mpenzi msikilizaji, umeshawahi kutembelea mbuga za wanyama za hapa kwetu Tanzania ukajionea vivutio mbalimbali hapa kwetu Tanzania? Kuna viboko wakubwa ambao huwezi kuamini ukiwaona kama wanapatikana Tanzania, na pia kuna twiga ambaye akisimama, yani unaweza ukasema labda ni gorofa imesimama au ni nini, yani amesimama chini lakini anakula majani ya mwisho kabisa ya mti ambao mrefu kuliko miti yote. Kweli Tanzania ina vivutio vizuri sana. Mfano ukienda kama Maramboi pale, ukashuka mpaka hadi Manyara yote ile, ukaingia hadi huku Manyara ya juu huku ambako ndo kuna wanyama wa kila aina, vivutio vya kila aina. Kuna wanyama wazuri Tanzania ambao ukifika, mpenzi msikilizaji, unatamani uangalie, unatamani ubaki huko huko kwa sababu kuna vivutio vizuri ambavyo vinavutia. Yani Mtanzania sisi ukikaa ukiangalia unahisi hata ukae huko huko usiondoke, kwa sababu kuna wanyama wa aina mbalimbali. Kuna nyoka, kuna twiga, kuna simba, kuna matembo. Yaani wanyama wote wazuri ambao unawafahamu wanapatikana Tanzania. Jaribu siku moja hata kutembelea hata mbuga ya wanyama au Serengeti au Ngorongoro. Mpenzi mtazamaji, utafurahi sana kuona utalii wetu wa Kitanzania. Kiukweli tunajivunia Tanzania yetu kwa sababu tuna mazingira mazuri, tumefuga wanyama wa kila aina, kuna nyumbu, afu pia kuna wale pundamilia wazuri ambao wanavutia hata machoni ukiwaangalia. Mpenzi msikilizaji, kwa kweli tujitahidi kutembea wa Tanzania, tuangalie mazingira tofauti, tusikae sehemu moja. Sisi kwetu hapa Tanzania lazima tujivunie Utanzania wetu unakuwaje. Hivi unajitoa siku moja unasema ngoja nitembelee na mimi hata mbuga za wanyama nikaangalie wanyama, nikaangalie vivutio mbalimbali, vitu ambavyo vinavutia, sehemu nyingi ambazo hujawahi kufika. Ukifika pako unasema kweli hii ni Tanzania au niko nchi gani? Watanzania tujitoe, tufurahie Tanzania yetu. Hii ndio Tanzania yenye amani, yenye upendo. Kwa hiyo nawapenda sana Watanzania, nilikuwa nawakumbusha kuhusu utalii wetu wa ndani. Asanteni.